Hii nataka kuongelea historia ya Kongo, juu Kongo ni watu wanasikia Kiswahili vizuri sana. Sasa tujue kinini. Nianze. Haya. Kirudi tena kwa majina kama Stanley. Last year ilikuwa December, mwezi ilikuwa December. Tumeona kisanga ingine imefanyika, kisanga yenye imeshangaza watu wengi pale DRC Congo. Hii mwaka yenye tunaongelea, hii mwaka ya 2025, bado hii kisanga imefanyika pale wapi? Pale Congo. Na mimi nataka kuambia hivi president wa Congo, na nataka tena kuambia vijana ama wale yani raia wa Congo, government ndio ni kitu unaweza chezea, na tena government si kitu ya kuchezea. Mimi kwangu naweza ongea vibaya, waone nimeongea vibaya, lakini ukifuata vizuri unaona wale vijana, mtu mwenye ako kwa serikali kama baba ya huyu kijana anaitwa Christian Marcel, yeye ni mwanajeshi kule nini, kule Amerika. Babake ni mwanajeshi hapa Kongo, kule Kongo. Then amepiga kijana wake, amemtishia maisha, anamwambia tunataka kubadilisha nchi, ati ukuja na yeye ujinga yake amechukua wenzake. Wametoka wapi? Wametoka wazungu wawili na yeye mwenyewe wamekuja wapi? Wamekuja hapa Kongo kubadilisha nchi. Wamerecruit vijana wengi, wamechukua wezi, wamechukua sijui kabila wakina nani, wanahangaisha watu kwa ma street mpaka ma innocent wanachukuliwa. Vile baba ya huyu kijana aliuawa, mbona kijana mwenyewe, unajua tulikuwa tunafikiria huyu kijana ameuawa, kumbe kijana ako hai. Kijana aliachiliwa, Marcel ako free. Na sasa hiyo wanasema picha zake zenye za kweli, anasema atalikuwa na Marcel. Wenye waliuawa ni wale wengi, wale sasa wale wenye wale vijana wale wenye wame lose hope, wale wenye wana chochote. Serikali ilikuwa inasanya, inakuja inaweka kwa ndege, wanaenda kuuawa. Imekuwa last year. Sasa hii ndio hii tena, juzi juzi tumeona tena ndio hii tena Congo the same tena, wameshika vijana 200 innocent, wameshikwa wako pale. Mtoto wa mtu analia, analia, anaenda kuuawa kwa makosa hajui, na kuna wenye kufanya makosa. Na ukirewind hiyo clip utapata hata watu wenye walikuwa wanafaa wauawe kwa hiyo clip. Mtu anajua anataka kuuawa, lakini bado anaendelea kufanyia nani deputy president hivi vidole, anafanyia hiyo mkuu wa sheria hivi mkono kidole. Hao ni watu wenye walikuwa wanafaa wauawe, lakini unapata hao vijana walikuwa wanalia, hawana makosa, hawajui chochote, wazazi wao wanalia, wazazi wao hata wengine sijui, yaani hata mpaka sasa hivi vile tunaongea, sijui kama wazazi wanaongea ama wamekuwa bubu juu ile kitu imefanyika Kongo. So hiyo mfano nchi zingine zikianza kuona hivyo, kumaanisha sasa Kongo imesharudisha ile, ukishikwa kama umefanya makosa wewe unaenda kuuawa direct. Alafu watoto wa matajiri ndio wanaachwa, lakini wa maskini ndio walienda kuuawa. Huyu Christian Marcel yeye ndiye aliachiliwa, lakini wengine walienda kuuawa. Alafu na yeye nataka kuambia, na yeye Amerika vile walijua ni wazungu hao walikuwa huko, wakapiga simu immediately. Hiyo niliokoa huyu Marcel, angekuwa ameuawa kama babake vile aliuawa. Lakini vile walipiga simu wakasema hao ni wa raia wa nini? Raia wa Amerika. Waliachiliwa mbio. Lakini wanatembeza rumors ati amekufa. Na kijana mwenyewe tena juzi anasema hajakufa hata mama yake. Lakini wenye ameuawa ni wale vijana wenye hawakuwa na makosa. Na mimi nataka kuambia vijana hivi au vijana wenye walikuwa wanafanya ile mambo ya kuibia watu, mtu unaingia kwa duka ya mtu na panga, unaenda unachukua kama ni sukari na unaambia mtu asiongee, unatoka unaenda. Unapata wengine walikuwa wanakata watu, wanakata watu mpaka wengine wako hosi. Sasa wale wenye walikuwa wanakata watu au ndio wako sawa, au ndio wenye walikuwa wanafaa waende wanyongwe. Juu mtu aweza akakukata mkono, akukate mpaka mguu, unexpect utakula na nini, utafanya kazi na nini? Ni unapata wale wenye hakufanya maovu ndio udhai wenye wako wapi? Ndio waliuawa. Hiyo kitu ndio imeniuma sana. Mimi naambia vijana wa Kongo, Bwana, kitu yenye iko, jitumeni kufanya kazi, muache watu kuwatumia. Nimekuja kugundua viongozi wanatumianga mayouth vibaya. Sasa unaona kama wale wengi wametumiwa na wanajeshi wapindue serikali, wengine wametumiwa na viongozi wenye wanataka kusimama, wengine wametumiwa na watu tofauti tofauti, lakini wenyewe wamejificha mafichoni, wenye wanaenda kuuawa ni wale wajui chochote. Sasa wewe unakuja mpaka mimi kitu inanibore tena, unachukua mpaka chokora. Chokora anajua nini? Chokora unampata hapa anakula takataka, unamsanya. Unachukua chokora, unasanya chokora, unaenda kunyonga. Chokora amefanya kazi gani? Ama ni ile njia serikali ya Kongo inatumia itoe chokora kwa street ikinyonga. Inachukua watu wale wazuri, inaweka pale, baadaye inawachilia, inaenda inanyonga nani? Inanyonga machokora. Hii ni kitu yenye Amin Dada alifanya. Kuchukua viwete na anaenda na awadanganya, anaenda kuwapatia msaada. Akaenda akawarusha Lake Victoria. Hii ndio kitu inaendelea kwa hii nini Congo DRC. Na hiyo kijiji unapata ni kijiji ndogo sana. Hata kama ndio inahangaisha watu. Kazi ya maaskari huwa wanafanya kazi gani? Na tena kitu yenye nilikuja nikagundua kwa hiyo clip. Askari wenye alikuwa anaenda kuua, mmoja baada ya kuua na alianza tu kulia mwenyewe. Juu askari walijua vizuri wanaenda kuua ma innocent. Hawaui, yaani hawaui wale wenye wamefanya makosa. Kuna wenye wamefanya makosa ndio wako ndani, lakini walijua vizuri. Unapata mpaka askari anatoa machozi. Lakini askari wetu wa Kenya anaweza toa machozi? Askari wetu wa Kenya atoe machozi? Hata yeye akitoa machozi hiyo siku atalipwa shilingi, sijui atalipwa pesa ngapi. Lakini unapata pale DRC askari analia hivyo. Anaona kama ni mtoto wake anafanyiwa kitendo kama hiyo. Alafu nataka kuambia ule waziri wa usalama wa Kongo, huyo mwanaume. Alafu tena unakuja tu vizuri unawaambia ati waambie wazazi wao bye bye. Ati sasa wanaenda kuuawa. Nakwambia wewe ni, yaani nakwambia mimi sijui nikwambie wewe ni umbwa gani. Sijui wewe ni sheria zako ni sheria gani? Wewe unaweza fuata sheria gani hizo za kukuja kusanya watoto wa watu, uweke kwa gari, ukishaweka kwa gari, uende uweke kwa ndege, uende urushe mahali, muende mpige marisasi. Alafu unasema wewe ni waziri wa usalama. My friend, hiyo usalama si usalama. Hiyo ni kitu kama unapatanga watu kama hawa, ni watu wanakunywa damu za binadamu. Hata ukiangalia yule waziri, huyo waziri, ukimwangalia vizuri, huyo mtu si mtu mzuri. Anakaa mtu tu mwenye anakunywa damu ya binadamu kule Kongo. Hata kama hao vijana wanafanya maandamano, hata juzi jana nimeona kumbe tena walienda kwa njia strike. Kama ni haki, haki itendeke. Na kama si haki, mfai mfanye kitendo kama hiyo. Shikeni mtu, wekeni ndani kwanza, mchunguze. Kama ni kukalisha huko, akae kwa maisha. Si sasa si ati kuenda kunyonga mpaka ma innocent. Zile makaburi zote tena kiti na nini, wanaenda wanachimbua nini moja, sehemu moja, ndio wanakuja wanawekwa. Hiyo ndio serikali ya Kongo. Alafu mnasema Afrika, Afrika, Afrika. Kongo, mimi nataka kuambia Kongo, ni wanajeshi wetu ukisikia wanaendanga huko. Siku moja watawageuka. Wataona kama mmeenda kuwabadilisha. Pia nyinyi mtekwe nyara. Juu sahii Kongo haiaminiki. Sahii nchi ya Kongo haiaminiki hata kidogo. Sahii Kongo ukicheza tu hivi ni wewe, unafungwa maisha ama unafungwa kunyongwa. Juu mimi kitu imeniuma tena narudia nikisema hivi. Mtu anaitwa Marcel, Christian Marcel. Mtu anaitwa Christian Marcel. Mbona kama yeye ndiye alitoka kuja kubadilisha nchi na baba yake, mnakuja mnamwachilia? Yeye ametoka Amerika. Na ni nini wa Amerika, mwanajeshi wa Amerika. Nyinyi mnakuja mnamwachilia juu Amerika imesema. Ndio kwa sababu hao wazungu wanabebanga Waafrika wajinga sana. Juu mtu akishachukua citizenship ya huko na citizenship ya huku, sasa wanaona tu ni, wanajua vile watatumia Waafrika. Juu wale ndio wa maana. Hao wengine ndio wa maana. Juu yule alikuwa nini? Ni citizenship wa huko, yeye ni wa maana kuliko hao watu wengine. Kama mlikuwa mnataka wote, mngesema wawachiliwe wote. Hata kama ni waende wafungwe kama ni maisha wote. Mbona sasa kama mtu kama anataka kubadilisha nchi yao, kama ameachiliwa, akirudi Amerika, si wanaweza panga njama ya kubadilisha pia hiyo nchi? Juu kama hapa ndiye alikuja kubadilisha. Ameacha bibi yake na watoto wake huko. Kumbe wanajua, mimi nimekuja kugundua.
Kwa hii Afrika yetu, kama uko na pesa wewe uko sawa, kama huna pesa wewe utaumia milele na milele. Na hata kama wewe hujakosa utakuwa umekosa. Kama uibaki hiyo siku utaweka umeiba. Hiyo ndio kitu inaendelea katika ile taifa la Kongo kule Kinshasa. Wewe ni innocent unachukuliwa, wewe ni chokora unachukuliwa, wewe ni mwizi unachukuliwa, mnawekwa pamoja, mnaenda kunyongwa. Ukiwa unatembea kwa street unashtukia umeshachukuliwa. Mnasanywa, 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 mnafungwa, mnaenda kunyongwa. Alafu tuko na waziri wa usalama huko, yeye ndiye anajua hiyo mambo sana, na president aongei. President yeye anasema tu ati hao vijana hao ni majambazi, wamewekewa jina majambazi ndio watoe ile aibu ya mauaji, ndio wametoa sasa, wameweka majambazi 20 na sasa wameweka majambazi 223 out of 200. Sasa hivi wameshafikisha 223 ati hao ni majambazi. Sasa hao ndio walikuwa wanaua. Yaani kuulize, kwa kijiji moja kama hii, sema kama hii kijiji moja inaweza kuwa na majambazi 223. Hiyo kijiji itasurvive aje? Kama hii si game imechezwa ndio dunia mzima ione wale vijana wenye walishikwa Kongo, wale ni wezi wote. Mtoto wa 18 years, mtoto wa 15 years, mtoto wa 14 years, huyo mtu ni mwizi. Juu sasa mnataka kutoa ile aibu ya kuonyesha dunia mzima na Afrika ati hao watu ni mtu mweke ati walikuwa ni wezi wote. Ukiangalia pale utaona sura za wizi, lakini hapa hakuna wizi pale, hakuna kitu kama wizi pale. Hii taifa ya Kongo imekuwa ni taifa la Kongo kuanzia enzi, wamekuwa na hii tabia, si mara yao ya kwanza. Ya kwanza wamefanya mwezi wa 7 last year, ingine wamefanya December, na wamekuja wamemaliza hii mwaka. Sasa hao hii mwaka hao bado wameenda kufungwa maisha, watatolewa pale waende wanyongwe. Hiyo sasa ndio wameenda kufungwa, watatolewa pale waende wanyo. So wale watazamaji wenye mnaona hizi picha zenye mnaona hizo clip ni za last year. Hao wengine wenye mnaona wanashikwa wakienda kwa ndege, hao sasa ni wa this year, ndio wanapangiwa sasa kwenda kunyongwa. Alafu huyo mwanaume mwenye mnaona mkisema pale Christian Marcel, huyu mnini? Huyu mwanajeshi wa nini? Wa Amerika huyu. Mwenye alikuja Kongo kubadilisha. Huyo jamaa ako hai. Ako hai vizuri sana. So nyinyi wamewafunga macho, wamefunga dunia mzima macho na Afrika. Wameifunga macho. Kuwataka kuonyesha hao watu wamefungwa, nani Marcel amefungwa na hata alinyongwa na ni mtu wa last year, na baada na pia yeye mwenyewe anaongea. Anaongea. Na tena mwenyewe anasema vizuri. Hiyo hivi hiyo propaganda inatembea mitandaoni ati alikufa, alinyongwa akakufa. Ni uongo. Wenye walinyongwa ni wengine, watoto wa maskini. Ma innocent. Lakini hizi clip zenye mnaona ni za last year. Hii ya this year hii yenye sasa ina trend hii ni ile sasa yenye wanaenda sasa, hiyo wanaenda kufungwa maisha, after hapo wanaenda kunyongwa. Hao vijana wenye sasa unaona wanalia hao wengine. Sasa hao ndio wa hii mwaka. Lakini wale wenye mnaona wamefungwa ni wa last year. Hiyo group ya last year mwezi wa 7 na hiyo group nyingine ya last year December. Sasa hiyo yenye hao wanalia ni ya hii mwaka. So mimi nataka kuambia president wa Kongo. Mimi sijui maneno ya Bonjo, sijui Bonjo nini. Mimi nataka kuambia hivi. Wewe kama wewe ni mtu unajua vizuri ni mtoto wako anafanyiwa kitendo ya unyama kama hiyo. Iko kama hii inaangalia hapa tunanyamaza tu. Mtoto anafanyiwa, watoto wa mtu analia hivyo, anaenda kwa kifo yenye hakuwa ametarajia. Na wewe unafurahia. Alafu uko na mtu anaitwa waziri wa usalama. Umbwa ya mtu sijui ni kondoo sijui ni muita aje. Yeye anafurahia kitu yenye anafanya. Kama maskari wenyewe ndio wanahurumia. Wachana wale wenye walikuwa wanaua. Wengine wanahurumia. Lakini unapata kwa maskari wote unapata askari mmoja tu yanatoa machozi. Alafu unaniambia ati Kongo ni nchi, ati kuna wanajeshi hatari sijui nini nini. Alafu unapata president pia anafurahia. Alafu anakuja kwa mitandao saa hii sasa ndio unapata sasa wametuwekea ati majambazi 223. Saa hii ndio ina trend saa hii.
Majambazi 223 kwa kijiji moja. Hao ndio wanaenda kunyongwa. Alafu nasema mko na waziri, unasema mko na nani? Mko na president. Kongo nyinyi kitu yenye mko nayo huko Kongo, hamuna president. Mko na muuaji. Kitu ya pili mko na mamluki. Mko na muuaji na mko na mamluki. Sasa mkae mkijua hamuna kiongozi hata kidogo. Tuko na sijui watu wa kutetea haki ya kibinadamu wako wapi hapo Kongo? Yaani Kongo haina. Ndio watu wanakufa hivyo, hata hizo masanduku zote vile zimepangwa hivyo. Hata kama sisi ni wajinga kiasi gani, hao ni wezi tu wote. Sisi ni wajinga kiasi gani dunia mzima, sisi ni wajinga. Bwana wajinga labda tuseme wajinga wanaweza kuwa wako nchi nyingine. Wajinga wanaweza kuwa tu bado wenye wako tu pale Kongo. Wajinga wanaweza kuwa tu bado wenye wako Kongo. Lakini wajinga wenye wako watu wenye wamebaki wote werevu. Country zingine zote ni werevu. Kama Traore pale yeye ndiye ana